Lishe bora kwa malezi ya mtoto, elimu na makuzi na malezi ya mtoto, elimu ya unyenyekevu na ya unyonyeshaji usahihi wa mtoto, elimu ya kusoma na kuhesabu kwa mlezi na mzazi ambao walikuwa hawajabahatika kwenda shule, na tumekuwepo ambao mtaani sasa hivi wanajua kusoma na kuandika. Elimu ya usafi wa chakula na mazingira, kufuatilia mahudhurio ya kliniki kwa wazazi na watoto, msaada wa kiroho na kijamii kwa mlezi na mzazi, malezi changamshi kwa ajili ya mtoto. Mpendwa Baba Askofu Mkuu, ili kufikia azma ya vijana kujitosheleza kiuchumi, mshirika mwenza ameliwezesha kanisa kutekeleza mradi wa ujenzi wa ghorofa na wenye madarasa, ofisi na maliwato kwa lengo kubwa la kuwezesha utoaji mafunzo na ujuzi wa kiufundi kwa vijana na watoto. Na leo unakwenda kuzindua jengo hili rasmi. Nitumie fursa hii Baba Askofu kutoa shukrani kwa hawa wafuatao. Uongozi wa Compassion Taifa kufanya kazi kubwa sana kwa kanisa la TAG Igogo hadi hapa tulipo rasmi hivi. Wamelipa kanisa Igogo na wamelipa kanisa Igogo na taifa heshima kubwa sana. Washirika wote wa kanisa la TAG Igogo na washukuru kwa kiwango kikubwa sana cha kujitoa bila kuchoka, kujihurumia kipekee kabisa. Mpendwa Baba Askofu Mkuu, naomba niwatambulishe kamati ya ujenzi iliyotabika usiku na mchana kwa usahihi chini ya uongozi wa mwenyekiti mama yetu Dr. Betty Kabaloya Wang'asa. Amefanya kazi kubwa akisaidiwa na makamu wake ndugu Zablon Kichele, katika katibu wao James Rusesa, mratibu wa kituo chetu, Dr. Esther Kafugugu, mwenyekiti wa kamati ya huduma ya mtoto na kijana, Joyce Mpemba mjumbe, Peter Zabloni mjumbe, Tenapsi Mbeti mjumbe. Kwa heshima naomba wasimame walipo ili askofu aweze kuwatambua na kuwaona. Asanteni sana. Naomba kwa moyo wa dhati kabisa kuitambua kamati ya mtoto iliyofanya kazi kubwa ya vikao vya bajeti usiku na mchana, watendakazi kwa vituo kwa mtoto wa kazi nzito na nzuri waliofanya chini ya mwenyekiti Dr. Esther Kafugugu na katibu wake Isaac Kanoni. Pia namshukuru sana TF kwa klasi yetu ya Mwanza kwa ukaribu nasi wa kufuatilia mradi huu. Kuna wakati tulizozana, lakini lengo ilikuwa ni kuhakikisha kazi inaendelea mbele. Pole sana mama na kwa mtoto. Tulikuwa tunagombana, tunazozana, hela hii imeenda wapi? Kwani imepungua? Na mimi namwambia wewe huoni vyuma, huoni matofali? Anasema sijayaona vizuri. Kwa hiyo lakini tumefika vizuri. Leo kazi imekamilika na tumekuwa tunamshukuru Mungu. Mpendwa Baba Askofu, naomba sasa nikupe taarifa ya ujenzi, hatua na gharama zake. Na kama unavyoona, naomba lile bango niweze kulielezea tafadhali, hatua ambayo tulianza mpaka tulipofikia. Naomba watu wanisaidie kusogeza bango hilo mbele kidogo hapo katikati. Baba Askofu, kama unaona, naomba uweke katikati kabisa, lina mbele na nyuma. Sogeza hivi. Baba Askofu, kama unavyoona eneo hili alikuwa rafiki. Hatua ya kwanza kabisa, eneo linaloonekana kabla ujenzi kuanza. Mpendwa Baba Askofu, eneo hili lilikuwa na mawe mengi sana. Kwa hiyo hatua ya pili tukaanza kupiga mawe kwa imani. Nilipokuwa nazungumza jana na waandishi wa habari, niliwaambia kuna wakati ilibidi nianze kukamata watu wale ambao hawaji kwenye ibada kama magaidi ili tuweze kupata hela za kuanza msingi. Kwa hiyo tukaanza kuchoma mawe, lakini kwa moto hatufanikiwa. Na sehemu ya tatu ikabidi tuongee na utaratibu wa wabomoaji wa kutumia baruti. Tukaiomba serikali itupe kibali cha kutumia baruti katikati ya majengo ya maeneo. Tulifanikiwa na tuliharibu nyumba nyingi za watu na tulilipa karibu milioni 4 na kama na laki tano kutoka kanisani kwa ajili ya zile nyumba zilikuwa zimeathiriwa kutokana na mlipuko wa ubomoaji. Hatua ya nne ilikuwa sasa ni kutafuta mashimo ndani ya mawe kama unavyoona pale katika namba 4. Mashimo kwa ajili ya ulipuaji wa baruti yaliendelea kucholongwa kutoka namba 3 mpaka namba 4. Namba 5, muonekano wa eneo baada ya ulipuaji wa mawe. Mawe yalizagaa sana. Nakumbuka wakati wa PF alipokuja Tajenga kweli ama atakwenda wapi? Nikamwambia mama, naenda kakae ofisini, alafu njoo baada ya mwezi mmoja. Namba 6, alipokuja mwezi mmoja akakuta tunachimba, amepatikana sehemu ya kuchimba, sehemu za kuweka bei za nguzo. Kwa hiyo tukawa tumeshaanza na sehemu ya 5 utawe umeshaona nguzo zilianza kusimama na silabu ya chini kwa imewaka. Kwa hiyo pale kwenye namba 6 7 huoni jiwe tena. Unaona kuna silabu imelala chini. Namba 8 tayari kuna nguzo zimesimama. Namba 9 tayari uinuaji wa ngazi ya pili au ghorofa ya pili ulikuwa umeshaanza. Na namba ya 10 umwagaji wa jamvi la pili katika kukamilisha. Na namba 11 tayari tunajenga matofali. Na namba 12 sawasawa na mitume 12 sawasawa na makabila 12 ya Israeli, jengo leo likakamilika. Asante sana, naomba sasa tulirudishe. Tumeona tuweke kwa sababu akiona watu eneo hawajui eneo limetoka wapi. Kwa hiyo Baba Askofu, naomba sasa katika hatua hiyo nitoe gharama za ujenzi. Gharama ya kwanza ilikuwa ni umiliki wa kiwanja. Tulikuwa tuna kiwanja, tuna hati miliki, lakini tuliposhughulika kanisa likachanga fedha, kanisa likajitoa, tukawaita wapimaji kwa gharama kubwa karibu milioni 6, kwa sababu tulipimiwa kwa maeneo ambayo sio yetu, na ndio maana kitalu chetu hakijaandikwa Igogo, kimeandikwa Bugando. Na naomba heshima nikukabidhi hati original ya kiwanja cha kanisa la TAG Igogo. Nilipokuwa nataka kufa nilikwambia nakufa sijakukabidhi hati, lakini uliniombea na sasa nakukabidhi nikiwa nimerudi. Jogoo hapo kwa kipili. Kiwanja chetu kinaitwa namba 272 block Z Bugando. Pamoja na hilo, Baba Askofu, katika utekelezaji wa mradi huu kanisa tumefanikiwa kuongeza eneo lingine kule nyuma ambavyo nilikuonyesha wakati tunapita ofisini kwa kuhamasisha kumhamisha mwananchi aliyekubali kuliachia kanisa eneo kwa ajili ya shughuli za maendeleo ya kanisa. Pili, ujenzi ulianza kwa awamu ya kwanza kwa kutoa mlima wa mawe kama ulivyoona uliokuwepo hapo. Imetumika nguvu kubwa ya kanisa, nikimaanisha washirika kupasua mawe, kusomba mawe yaliyokuwa yanapasuliwa kwa baruti. Waandaaji wa hali ya kiwanja na upimaji wake kama nilivyokueleza, na kibali cha ujenzi, malipo ya serikali TRA, vyote hivi vilifanywa na washirika na kwa harambee za ndani zilizopatia zaidi ya fedha za Tanzania milioni 50, na ndizo ambazo zilipo kibali kwa mshirika mwenza kuona anaweza kutusaidia. Waumini wa TAG Sayuni Temple Igogo, Mungu awabariki sana. Mpendwa mgeni rasmi, ujenzi wa jengo hili la huduma mtoto na kijana TAG Sayuni Temple Igogo TZ 137 umefadhiliwa na shirika la Compassion International Tanzania kama nilivyosema hapo awali. Naomba katika hotuba yako uwashukuru sana na kuwashika mkono uongozi wa Compassion Tanzania. Walitupatia jumla ya shilingi milioni 274 na 103,990. Katika historia ya Compassion, miongoni mwa vituo vichache Tanzania vilivyowahi kupewa fedha nyingi kiasi hicho kwa kuaminiwa. Nasi tumeitumia kwa uaminifu kwa kiwango cha juu sana. Hivyo tunaheshimu, tunahesabu kuwa kwetu ni neema na upendeleo wa Mungu kwa TAG Igogo na maeneo yake. Fedha hiyo iligawanywa sehemu zifuatazo: milioni 221 na 137,990 zilitumika kwa ajili ya ujenzi kwa ujumla. Milioni 52,956,000 kwa ununuzi wa vifaa ulivyoviona pale ndani katika madarasa mbalimbali, na milioni 52,272,500 fedha hii ilichangwa kutoka kanisani. Na thamani ya ujenzi mzima kwa ujumla, ukitoa nguvu ya watu, nguvu ya washirika na wahisani, fedha taslimu kutoka Compassion International na mshirika mwenza kanisa TAG Igogo imetumika shilingi milioni 326,376,490. Tumetumia fedha hii kwa uaminifu mkubwa. Walipokuja wakaguzi wa serikali Wale wakaguzi wa mahesabu wanaitwaje? CAG walikuja hapa, walikagua jengo hili wenyewe, tusamanishia tumetumia 642,019, lakini tukamwambia sisi tumetumia kwa uaminifu. Kwa hiyo mkitaka makandarasi wasimamizi, tuitani TAG Gogo kwenye miradi ya serikali. Tunaweza na Compassion International tunasimamia vizuri ili fedha inatumika kwa ujenzi kama ilivyokusudiwa. Nawapongeza na kuwashukuru sana wakandarasi waliotusaidia kusimamia na kujenga jengo letu kwa malipo kiwango kidogo sana, kwani wakandarasi tuliowaita katika kuwashindanishia kujenga jengo hili, wakandarasi wote walitukataa kulingana na fedha tuliyokuwa nayo. Kutokana na hela yetu kuwa ndogo, wakasema hela mnatuambia milioni 200 na ni hela ya msingi tu. Na hawa waliosema hii, hawa makandarasi waliojenga na kusaidia kusimamia, walisema ni kazi ya Mungu na ya taifa la watoto, tutafanya. Wakaniomba mchungaji niwaombee wapate kazi nyingine, na kwa hiyo tuliwaombea na sasa wanafanya kazi nyingine. Lakini baba askofu, naomba nikuombe watu hao washike mkono na kuwashukuru, na kama zikitokea kazi za ujenzi katika taifa, wana uwezo mkubwa na hawana gharama kubwa, naomba watumie kwa kufanya shughuli nyingine za kitaifa. Naomba kama huyu yupo Jackson Mwanyasi na ndugu Kisa Zakayo Chimwaga, kama wapo katikati yetu, tafadhali wanaweza kusogea mbele. Kwa heshima hii tulisema Mungu awabariki, lakini ningependa nipate heshima askofu wangu mkuu awatambue na kuwashika mkono. Fanya kazi kubwa, hamkulipwa fedha lakini mlijitolea. Naweza kupanda hapa juu. Asante sana. Naona mwingine hajafanikiwa kufika, Injinia Kisa. Okay, asante sana. Mpendwa Askofu Mkuu na wageni wenza, pamoja na mafanikio yote hayo, tunazo changamoto kadhaa. Changamoto ya kwanza, jengo letu hili tunalolizindua leo halijamalizika, kwani likimalizika itakuwa na ghorofa 5 juu, ili kutuwezesha kukamilisha mpango wa muda mrefu tulionao wa usajili wa chuo kwa mfumo wa VETA. Tutakuwa na uwezo wa madarasa 12 kubeba wanafunzi 720 ambao ni wanafunzi 60 kwa kila darasa. Itakuwa na ofisi 8 za wakufunzi, itakuwa na vyoo 6, itakuwa na kumbi 2 ndogo za watu 120 kila ukumbi. Itakuwa na ukumbi mmoja mkubwa juu kabisa wenye uwezo wa kuingiza watu 750. Ukumbi huu utatumika kwa midahalo ya chuo, sherehe mbalimbali na mikutano mbalimbali. Lakini kwa sasa tunao madarasa 6 yenye vifaa vifuatavyo: darasa la kompyuta zikiwa kompyuta 24, darasa la ushonaji likiwa na cherehani 24, darasa la uchomeleaji na vifaa vyake vinavyohitajika, darasa la uchomeleaji na useremala na vifaa vyake kwenye jengo la zamani ambalo umetembelea la huduma mtoto, tano upishi na ujasiriamali kama ulivyoingia na kuona vifaa vyake, lakini darasa la uchoraji kama ulivyoona ramani za majengo yanayochorwa katika eneo hili. Mpendwa mgeni rasmi, changamoto ya pili, tuna uhitaji wa zahanati kulingana na huduma ya mtoto na kijana na uhitaji mkubwa wa kushughulikia masuala ya afya zao. Tunahitaji kupata zahanati kama Mungu atatuwezesha huko mbeleni. Mungu atusaidie kuongeza eneo la kanisa. Mungu ametusaidia kuongeza eneo kama nilivyosema pale awali, ambayo inatuwezesha kupata zahanati yenye kukidhi kuhudumia watoto wetu na jamii inayotuzunguka. Mpendwa mgeni rasmi na wageni wenza, na imani yangu kwako na wageni wenza, mnaweza kutusaidia kutuondolea changamoto hizi, kama si zote basi moja au mbili mnaweza mkafanya na mkatusaidia kufikia hatua ya mwanzo. Tutazitumia kwa uaminifu kama tulivyotumia katika fedha tulipata kwa ajili ya jengo hili. Nimeombe pia mwakilishi wa mgeni rasmi, mkurugenzi mkuu kutoka taifa, nawashukuru sana. Tumetumia fedha kwa uaminifu na haijapotea hata senti. Ukiweza kutuongezea kumalizia ghorofa 5, tutamshukuru Mungu sana na tutaombea neema ya Mungu iwe juu yenu. Mpendwa Askofu Mkuu, katika kuzindua leo jengo hili tulikuwa tumeandaa pia mnara Mashujaa. Tunasikitika kwamba haukamilika mapema kutokana na muda tuliokuwa nao, lakini tunaahidi kwamba utakapokamilika tuna mnara wa Mashujaa, akiwepo mshirika mwenza kanisa la Tanzania Assemblies of God. Wewe mwenyewe askofu kutoka mbali, jina lako litakuwa la kwanza, alafu mshirika mwenza mkurugenzi mkuu na jina lake atafuata pamoja na kanisa. Tumesema uwe Mnara wa kumbukumbu kwa mashujaa wa kanisa Tanzania Mgoni na mshirika mwenza Compassion waliojenga jengo hili. Ukikamilika tutawita uongozi wa Compassion utakuja kwa ajili ya uzinduzi wa mnara huo. Naomba kwa kusema hayo nikushukuru sana kwa